ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالته وأدى الأمانة وصنع الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الله تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأكرم مكارم الأخلاق. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: من صام إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أيها الأعزاء، أوصيكم أولا وإياي بتقوى الله وطاعته. Ama hakika watukufu Islamu, awali ya yote napenda kuihusia nafsi yangu na ninapenda kuwahusia ndugu zangu katika imani juu ya swala zima la kufungamana na yale ambayo yameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile naihusia nafsi yangu juu ya kuukamata mwenendo sahihi ambao umeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanadamu wote sasa hivi lazima kwanza tuwe na tambihi, kwa maana tuwe wenye kuzinduka, tuzinduke kwamba sasa hivi tuko wapi, kwanza tumetoka wapi, hapa tulipo tuko wapi, na tukitoka hapa twaelekea mwezi gani, na baada ya mwezi huo unaokuja huwa tutapelekwa wapi kwa mapenzi ya Allah Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Allah anasema kutuambia sisi na kutuambia vizazi vitakavyokuja baada yetu sisi. Allah anasema hakika wale ambao wamekufuru miongoni mwa ahlul kitab, kisha wal mushrikin, na wale ambao ni washirikina, fi nari jahannam, hawa wataingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha, hali ya kukaa humo motoni milele, hali ya kuishi humo motoni milele. Ina maana akbarul kabair, kubwa ya madhambi makubwa, an yushrika billah, ni mwanadamu kumshirikisha Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kwa sababu ni moja miongoni mwa madhambi makubwa, tayari Allah ameyawekea taratibu, yoyote atakayemshirikisha Allah, yeye sehemu yake katika makazi.
Atakwenda kukaa katika moto milele na umilele, kwa maana hawezi kutoka mtu huyo. Halafu Mungu akasema ulaika hum sharrul bariya, hao ni waovu wa watu. Kuna watu ambao ni waovu. Wale waovu ni wale ambao wasiofuata Qur'ani na maelekezo ya Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala. Waovu ni wale ambao wameacha mwenendo wa Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamuhu. Mtume kaelekeza vingine, Mungu kaelekeza vingine, wanakwenda kupitia matakwa yao ambayo hayana dalili kwenye Qur'ani, matakwa yao ambayo hayana dalili miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa kufuata matakwa yako vile unavyotaka ambavyo havina dalili, wewe jitambue kwamba utakwenda kuishi katika moto wa Jahannam umilele na umilele. Ndugu zangu katika imani, hawa wote ambao waovu, tamko kafaru, ukisikia huyu kakufuru, kakataa ule mpangilio aliyoumbiwa na Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala. Kaambiwa swali akakataa kuswali, huyo tayari ni kafiri. Kaambiwa toa zaka, hiji, akakataa ule mpangilio aliyouelekeza Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari huyu utasema kwamba amekufuru, amekataa zile neema ambazo amependelewa na Allah awe hivyo, yeye kakataa, kafuata vile anavyotaka yeye kwa matakwa ya nafsi yake, huyu kakufuru. Hao wote wameambiwa ni viumbe waovu, ni viumbe wabaya. Allah akishakwambia wewe ni kiumbe mbaya, ina maana hata makazi yako unakokwenda kutakuwa kubaya, kwa sababu maandalizi haya ya ubaya umeyaandaa mwenyewe wakati wa uhai wako, wakati wa akili zako, wakati wa afya zako, wakati wa mpangilio ule uliopangiwa ukaukataa, ukaamua kwenda katika maisha unayoyataka wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna sharrul bariya, yani viumbe ambao ni wabovu au ni waovu. Viumbe hawa ambao ni waovu makazi yao ni motoni. Lakini Mwenyezi Mungu vile akasema katika aya nyingine, hakika wale ambao wameamini, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao wameamini kisha wakatenda matendo mazuri. Hakuna tendo zuri lolote lazima ulipatie miongoni mwa aya za Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala, au hakuna tendo zuri lolote lazima ulipatie maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hakuna uzuri wowote katika jambo lazima uliangalie, ima limefanywa na maswahaba au limefanywa na tabi'i tabi'i, miongoni mwa wale aima wanaotegemewa katika maulama wakubwa. Utakapolifanya hilo ukiwa na dalili ya mwanazuoni, jambo hilo linakuwa ni zuri. Kwa hiyo hakika wale ambao wameamini na wakatenda matendo mazuri, kwa maana wakatenda vile ambavyo vimeamrishwa na Allah, kisha wakatenda vile ambavyo vimeamrishwa na Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamuhu, hawa wanaambiwa ni khairul bariya, hawa ni viumbe wazuri, ni viumbe hawa wema, viumbe hawa wazuri, hawa makazi yao na wao ni katika pepo ambayo ukazi wake watakaa humo umilele, watakaa humo milele. Ndugu zangu katika imani, tuko ndani ya mwezi wa Shaaban na huu ni mwisho katika mwezi wa Shaaban. Huu ni mwisho katika mwezi wa Shaaban. Nikisema kwamba ni mwisho wa mwezi wa Shaaban, nakusudia baada ya siku mbili tatu insha Allah, kama Allah atatujalia kuwa na uhai au na afya, tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani limeitwa ni darasa, umeitwa ni mwezi bora, umeitwa ni mwezi wa kuchuma, umeitwa ni mwezi wa watu wenye midhambi yao mikubwa mikubwa, wana haki ya kurudi kwa Allah ili waweze kusamehewa yale madhambi yao yote. Sasa ni viroja na ajabu kama mwanadamu atakutwa na mwezi wa Ramadhani kisha fursa hii inampita bure bure, hatendi vile ambavyo vimeelekezwa na Allah Na hatendi vile ambavyo vimeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innama, ameanza na inna, wale wasemi wanajua, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi Mtume Muhammad nimeletwa kwenu, nimepelekwa kwenu, lakini yani kilichosababisha nimeletwa kwenu ni kwa sababu ya kutimiza tabia zilizokuwa nzuri. Bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimeletwa kwenu nyinyi viumbe, kwenu nyinyi mnaojiita kwamba ni wafuasi wa Mtume Muhammad, lengo kubwa kwa sababu ya kutimiza tabia zilizokuwa njema. Tabia njema ni nini? Ala ukhbirukum, hadi Mtume anasema ala ukhbirukum bi khairil bariya, je, hivi siwajuzeni nyinyi, hivi siwafahamisheni nyinyi katika yule ambaye ameitwa ni mbora wa viumbe? Katika baadhi ya turuki ya riwaya, mbora wa viumbe ni yule anaye swali swala tano. Mbora wa viumbe ni yule ambaye anafuata maelekezo ya Mtume Muhammad miongoni mwa maisha yake yote, yani kula, kutembea kwake, kula kwake, kuoa kwake, kulala kwake, suna za kuvaa kwake, na kila jambo huwa anamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio anaitwa ni khairul bariya. Ala ukhbirukum bi khairil bariya, hivi siwajuzeni nyinyi kwa yule ambaye ni mbora wa viumbe? Ni yule mkuu anasema huwa ma, naye ni yule ambaye yuumaruna bima amara Allahu bihi, anaamrishika kwenye yale yaliyoamrishwa na Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala, na anaamrishika kwenye yale ambayo yameamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huyo ndiyo bora katika viumbe. Na vile vile hadithi tena hii ikaendelea mbele kwamba ala ukhbirukum bisharri bariya, je, hivi siwajuzeni tena kwa yule ambaye ni muovu miongoni mwa viumbe? Hivi siwafahamisheni yule ambaye ni muovu miongoni mwa viumbe? Maswahaba wakasema tufahamishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Asema muovu wa viumbe ni yule ambaye asiyoamrishika kwenye yale yaliyoamrishwa na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muovu wa viumbe ni yule ambaye hawezi kufuata maelekezo ya mtume wala maelekezo ya maswahaba wala maelekezo yoyote, anafanya yale anayoyataka mwenyewe kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Huyo ni muovu katika viumbe. Ndugu zangu, baadhi ya hadithi nyingine inasema khairun, asema khairukum khairukum, imekuja mara mbili, khairukum khairukum man taallama alqur'ana fa'allamahu. Angalia maelekezo ya mtume hayo, mbora wenu miongoni mwa wale ambao ni wabora wenu ni yule ambaye man taallama alqur'ana, ni yule aliyoisoma Qur'ani, fa'allama, kisha akawasomesha wenzake. Huyu ni mbora huyu, kisha akawasomesha wenzake. Lakini usije ukaelewa biaksihi, yani kinyume chake, kwamba hapa kumekusudiwa Qur'ani tu. Hapana. Kwa nini Allah au kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hajasema man taallama alilma fa'allama? Amesema man taallama alqur'ana fa'allama au fa'allamahu. Amekusudia kwa sababu Qur'ani ndiyo bora kuliko vitu vyote katika ulimwengu huu. Yani Qur'ani kama Qur'ani, kitabu hiki cha Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala ndiyo kitabu bora katika ulimwengu huu, masharikani wa maghariba, mashariki na magharibi, dunia nzima hakuna kitabu bora kama Qur'ani. Na ndio maana Mtume akaanza kuitaja Qur'ani kwamba khairukum khairukum, mbora wenu mbora wenu. Man ismu mafuli ni yule ambaye man taallama alqur'ana, aliyejifundisha kwanza Qur'ani akaijua vizuri, faallamahu, kisha akawasomesha watu. Lakini hapa kwenye kujifundisha tunapata miongoni kwa zile maelekezo katika wanawazuoni wakubwa wanasema ni yule aliyejifundisha elimu ya dini kwenye Qur'ani yuko vizuri, alhamdulillah.
Kwenye fiqh yuko vizuri, alhamdulillah. Kwenye baadhi ya nahwu na sarfa na zile maalumati usuli zote yuko vizuri, ikawa anawaelekeza watu swala zao, anawaelekeza wao watu kuisoma Qur'ani vizuri, anawasomesha watu hadithi za Mtume Muhammad, anawasomesha watu fiqhu, anawasomesha watu kadha wa kadha, miongoni mwa maalumati katika zile elimu ambazo zinazotakiwa mwanadamu azisome. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona hapa mbora anayopatikana vile vile, kama wewe umejaliwa kuwa na elimu, ima umesoma juzu tatu ama mbili, au umesoma hadithi ngapi unavyokuwa, ili uwe bora, lazima hadithi zile uzisomeshe wenzio, au utafute wanafunzi uwasomeshe, ili upate lile lengo alilolikusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani huu unakuja, au twasema kwa uwezo wa Allah ushafika, lakini kikubwa ni mwanadamu mwenyewe kwanza aanze kujibadilisha au aanze kubadilika. Kubadilika kivipi? Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Angalia Allah anaposema, hakika Mwenyezi Mungu la yughayyiru ma biqaumin, hawezi kubadilisha yaliyokuwa katika vifua vya watu, au hawezi kubadilisha yaliyokuwa katika nyoyo za watu. Kwa nini Allah hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wale watu wenyewe wakubali kubadilika, wafuate maelekezo ya Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah anabariki kule kubadilika kwenu na kule kukubali kwenu, kwamba tayari sisi wanadamu tuko tayari kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufuata zile kanuni ambazo zimeelekezwa na Allah na zile kanuni ambazo zimeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawaomba waumini wote na Waislamu wote, kwanza tubadilike. Tubadilike maana yake, kama mwanadamu alikuwa mwenyewe ana mambo ya hovyo, yani yule ambaye alikuwa yeye ni mzinifu ajinyoe kwenye dhambi hiyo haraka, arudi kwa Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye alikuwa yeye ni mudmin khamra, yani yeye anapiga pombe, ajinyoe kwenye vilevi hivyo, kwa sababu kazi yote pombe na vitu vingine ni katika njia ambazo za shetani, na huwa Allah amezikataza. Jing'oe kwenye mambo machafu ili uanze kuandaa vizuri mwezi wako wa Ramadhani kwa mapenzi ya Allah pamoja na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika imani, Ramadhani hii Allah ametupa darasa kubwa, na hii sio ni hiari. Miongoni mwa Uislamu umejengwa kwa misingi mitano, bunya alislamu ala khams, sivyo? Umejengwa Uislamu huu juu ya misingi mitano au juu ya nguzo tano, lakini moja katika hizo nguzo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale wanaofuatilia, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani sio ombi au sio kwamba mtu anabembelezwa, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ufunge, na huwezi wewe, maana tayari kuna watu sasa hivi wanaanza kujitia magonjwa. Mimi nina ngiri, mimi nina matatizo ya vidonda vya tumbo, lakini miezi 11 yote hii wale walikuwa hasemi ana matatizo. Huu mwezi mmoja tu ndio anajipa udhuru, anajipa udhuru miongoni mwa zile udhuru ambazo Allah hajatoa ruhusa kwa mwanadamu afungue. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnamwamini Mwenyezi Mungu kisha mnamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah anasema kutiba alaykumus siyam. Allah hajasema kataba alaykumus siyam, kasema kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga. Kwa maana kufunga ni faradhi, kwa maana ni amri, na amri huwa ni wajibu kuifuata. Kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga. Tena kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa makundi yaliyopita kabla yenu nyinyi.
Kumbe hii sio kwetu sisi tu, faradhi hii ilianzia kwa nyuma, yani kwa makundi yaliyopita, kwa manabii waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokwisha kufaradhishiwa makundi waliopita kabla ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lengo Allah akasema la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. La'alla ikiingia katika Qur'an, alla inaeleweka, laalla ni herufi gani? Lakini unapoikuta mahala kwa Allah la'allakum tattaqun, hatuwezi kuifasiri kwenda, hapana, kwa hakika mtakuwa wacha Mungu. La'allakum tattaqun, kwa hakika mtakuwa wacha Mungu kama mtazifunga, mtafunga mwezi huu kwa hududillah wa huquqillah, yani mkajiepusha na zile zilizotakwa na Allah kwa vile vilivyoamrishwa na Allah, kisha mkasimama qiyamul layl, mkaswali swala tano, kisha mkaswali tarawehe, kisha mkauhoi Ramadhani hii kwa kusimama qiyamul layl, kwa maana mkaswali swala za usiku. Angalia, sema la'allakum tattaqun, kwa hakika mtakuwa wacha Mungu. Baada ya Ramadhani kuisha, mmepata darasa la kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu, fursa hii usiifanyie mchezo. Kwa sababu gani? Fursa hii usiifanyie mchezo, huwezi jua wewe Ramadhani inayokuja wewe utakuwa hai. Ni wangapi ambao tuliokuwa nao mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana, leo hii tumewazika watu wakubwa, wamekwenda kwa Allah al-Maula subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unachokidiriki wewe kifanyie kazi kabla wewe hayajakukuta mauti. Ndio pale Mtume aliposema, akamwelekeza Umari kwamba akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi. Siku moja Umar anasema alinishika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabega yangu, ikawa Umar na Mtume wanatazamana. Kisha Mtume akamwambia Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi katika huu ulimwengu huu, lakini ishi ukiwa na mtazamo wa sampuli mbili. Uishi kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni, huna makazi, hapa sio kwenu. Maana ni mgeni, maana ya mtu akiwa mgeni pale sio kwao. Au kaannaka gharibun au abiri sabil, au uishi katika huu mgongo wa dunia kana kwamba wewe ni mpita njia.